You my good fans, muko aje? Najua uko salama. Mimi nikikaa chini hapa naangalia venye vitu zinaendelea. I'm finding out that hii dunia sasa hizi ni mambo gani? Hizi ni mambo hii dunia, they are trying to prove us that ati usijifanye wewe ni mtu mzuri, jifanye tu wewe ni mbaya mbaya mbaya, hadi ukosane kila mtu ndio wanafurahia. Manake ukifanya mtu mzuri watakuwinda, watakuwinda, watakusumbua, watakuonea. Hii dunia, narudia, hii dunia ukijifanya mtu mzuri sana, watakusumbua, watakuwinda, watakupea temptation. Yani shetani nataka tu kila mtu hii dunia ikuwe mtu mbaya ambayo watu, yani ukikuwa mbaya ndio ufanye kazi na kila mtu. Ukikuwa mbaya zaidi ndio ufanye kazi na kila mtu. Ukikuwa mzuri wewe kila mtu atakuhate. Everyone will hate you. Wakubwa wako will hate you. Unakaa kama mtu ambaye amewekwa kwa kampuni anafanya kazi, yeye ndio machi ya boss yake. Lakini sasa ukikaa sana wewe ndio unampea boss information, kila information. Wewe wao watu wengine wao mnafanya na hao kazi, hao wanakung'oa na njia mingi. Na that is what is going on. Hiyo ndio kitu inaendelea hii kitu nimepata hapa Kenya. Dave ni mtu mzuri. Sasa nikuuliza, mnaulizia Dave nini? Mnaulizia Dave nini? That's my question. Dave amefanya nini mbaya? Yes, he is just there to help the needy, saving the life of people which serikali should involve. Na nyinyi sasa mtu kama huyu ndio mtaki, yani mnataka tu upate pesa na njia mbaya mbaya. So hii dunia kitu nimerealize sana sana, if you want to be loved with so many with government people, not with raia. Unajua half of people, not even half, 98% ni wa raia. Few sana wanafanya kwa serikali, na wa raia ndio wanafurahia kama mtu anafanya vizuri kitu ambayo inarudi upande yao, ndio wanafurahia. Lakini hawa wale wako kwa government wanafanya biashara mbaya. Unapata mtu is being rich na pesa ambayo haistahili. Unaona kitu kama hiyo. So if you want to be good, if you want to be good to government, join them even if they are doing bad things. Hiyo hatutakubali. Join them even if they are doing bad thing. If you want to be an enemy of raia, do something. Fanya ile kitu government hataki, ndio kuwe upande wa raia. Ukifanya ile kitu government hataki, ndio unakuwa upande wa raia. Lakini ukifanya ile kitu government anataka, unakuwa adui wa raia. Unaona kitu venye inakuwa. So dunia inaelekea wapi? Na ukiangalia raia, ukikuwa upande wa raia utasaidika aje? Umekuwa upande wa raia utasaidika aje? Hebu niambie wewe utasaidika aje? Ona Fred ako upande wa raia. Unaona akisaidika? Anapigwa huku. Amepiga mtu ngumi hadi mkono yake imewili. Mkono yake hii karibu nini itoke. Ngumi moja. Dave ako upande wa raia. Government hataki sina Dave. Not government. Some few people in wa huwa wake ni government. Sasa hii dunia sijui inaelekea wapi. Mbali na hiyo, kuna kitu hapa nataka niongelelee kabisa. Na hii kitu itakuja kuumiza senior Dave kama hata sikia. Najua macho yako imefunikwa na mavingumu, amefunika macho yako. Hawa watu wote wameweka kwa studio yako ni ya kazi gani? Si baki na Fred hapo. Baki na Fred hapo kwa cameraman wako. Mimi nitafurahia.
Freddy akuwe cameraman yako, aache mambo ya hizo makazi. Na ukae na Freddy karibu. Kaa na Freddy karibu. Sasa ona Freddy angekufa huko. Kama angekuwa na akili ya kukutext, sina Dave, Freddy angekufa huko. Manake I think Freddy text you first, then he text Malaika, then he send the message. I don't know whether alisend tumia watu wengine pia, I don't know. Lakini mimi nilimwambia I'm not in a position where I can't help you. Amekwambia nipigie senior na hiyo wakati nilipata kama ametumia sina message. Sasa mimi nikuulize, hawa watu wako kwa Senior Dave studio, what are they doing? I told Senior Dave mara mingi sana. Saa hii Senior Dave, mtu akikuja akapotea hapo kwa studio yako, utamtafuta ama utamtafuta? Hebu niambie. Na wakati utamtafuta, utakuwa unaongeza shida ama shida itakuwa zinaisha? If I may ask you senior, huyu jamaa, hawa jamaa wengi wanafanya nini kwa studio yako? Mimi nilikuwa nataka hivi, according to my view, I don't know who's the betrayer there, but amesema betrayer iko kwa studio yako. Na mimi according to my view, I suspect everybody. Everybody. Ama wafanyakazi wangu wote, I don't want them all. All. Do something called reshuffling. Ile Ruto alifanya. Badilisha hao wote. Wewe sio kampuni bwana. Waenda fanya kazi Naivas. Charles amesema vizuri, kuna msaliti yako hapo na hiyo kitu uongelelei. Umenyamaza kimya na wacha ikurambe. Sasa if I may ask you, this guy called Tycoon amerudi hapo kufusudu kufanya nini? Mwana unaregeza champe hapo. Leave alone Elvis. Elvis saa zingine mtume anatangia kwa tumbo yake kuletea ujumbe. Mimi nilikuwa naona hivi. Hata huyu msichana ako na mimba, mpeleka yeye nyumbani. Hao watu watakuuza. Ona kitu yule director wa Jay ali cameraman wa Jay kitu ilimfanyikia. Kitu alifanyia Jay. 300,000 una betray someone. So let me tell you Dave, if hutachukua hii kitu serious, hii mambo ya betray in your studio, kitakuramba. Hakuna haja nikudanganye na kitakuramba. This is the reality. Kitakuramba na utakuja kuniambia kwa kwamba Ojwang, kumbe uliniambia ukweli. If you can't take this matter serious, who is betrayed in your studio, if you can't take it serious, it's upon you. Because we are not talking about it. Wewe una explainia huyu jamaa anatoka US, unamselezea mambo mengi secret mingi sana ambaye hata muhusu. Ameletwa hapa na kupima bangi. So let me tell you for the last. Can you just do this? Sanitize those people's phone. Au wafanyikazi wako wote, sanitize their phone. Sanitize their phone. Ama utaziba macho hata ukiangalia message imejificha tu hapo na betri unapata tu hapo. Betri itakuwa tu hapo, lakini maybe unaweza enda kusanitize hao watu ni ukose ile ukose kabisa, ukose ni nani. So kitu muhimu unaweza fanya. Make sure, because huyu mtu mmoja kwa studio yako ndio anakufuatilia. Ataambia hadi Charles mahali unalala na watakuvamia. Why do they fear you? They fear you because they knew you have a gun. That's why they fear you, and they fear you because ulitolea dhabihu, ulitoa dhabihu. Fred akolatoa dhabihu. This is the right time that umefaa ukuwe karibu sana na mapastors. Ikuwe Pastor Prince, ikuwe Pastor Nancy, ikuwe Pastor Joshua, ikuwe Elijah. Na sisi, mimi pia niliambia nyinyi lazima niongee na daktari ya Brian on the PL. Na kama tutapata muda ambao tutakuwa hapo ground, hao watu pia sisi lazima tuwaangamize hao watu. That's the reality. We are not going to allow this to happen again. If I see that if you are not going to take this issue serious, this of these betrayers in your studio, kitakuramba. Saidi waambie ameenda wameenda wakachukua Nita. Si unamtafuta? Utamtafuta. Jared naye kama atanisikiza yeye atarudi.